Hey, Maria, sio mpenzi wako anakupenda.
Yaani mimi hata nashukuru Mungu jamani. Basi yaani yanipenda yule ni Peter. Peter yanipenda. Yaani yanipenda sana. Nikwambia kitu. Saa hii mwenzako nimenunuliwa nyumba.
Mbona hukuniambia mwenzako?
Hiyo ni surprise. Ilikuwa nimepanga je nikuchukue tuende nikwambie tuende kwangu, lakini vile umeniwahi. Usijali. Nitakuja kuchukua kupeleka kwangu. Yaani sasa nina nyumba hiyo. Nyumba yangu mimi kama mimi Maria.
Aha.
Alafu sasa hiyo gari.
Ah, pia gari unayo? Na mbona sijaiona?
Sasa wewe na saa zote uko busy wewe. Si nilikwambia nitakuja, nitakuja. Sema tu nimepeleka nini garage.
Mwenzako una bahati kweli.
Lakini tukitoka hapa tunaenda garage, tunaenda tunachukua, unaingia kwenye gari yangu, alafu tunaenda mpaka kwangu. Yaani kwangu nakufungulia geti hivi, yaani tunaingia kwangu.
Kweli mwenzangu umebahatika kweli.
Mimi nashukuru Mungu.
Pita nakupenda kweli.
Sana. Yaani Peter. Peter mimi
Na nakuja lini? Natamani kumuona pia.
ameniambia huu mwaka ukiisha anamaliza contract yake huu mwaka. Akija tunafunga ndoa mwenzangu.
Ah.
Yaani najihisi kama hii dunia ni yangu yani. Yaani hiyo si
Hebu nikanunue dera mpya.
wewe nawe madera wapi na wapi, mambo na uswahilini. Mimi saa hii Maria yule wa uswahilini sio uswahilini tena.
Ah.
Nimepanda chati. Usijali. Hii yetu itapigwa kwa hall.
Ni private.
Hiyo ni private. Hiyo ni hiyo harusi. Sijui itakuwaje. Yaani sipati picha.
Naiona mwenzangu.
Wewe acha tu.
Ah.
Nashukuru. Yaani Peter yani yeye ndio moyo, Peter ni moyo wangu. Yaani
Kama nakupenda basi mwenzako, na natamani kuwa pia unampenda, si ndio?
anampenda sana Peter. Peter nampenda.
Si rahisi kupata mwanamume kama huyo siku hizi.
Yaani anifanyia sana.
Amekununulia gari, kanunulia nyumba, anakupa kila kitu.
Yaani ananifanyia kila kitu.
Shukuru Mungu sana. Si rahisi kupata mume kama huyo saa hii.
Alafu sasa ameniambiaje? Oh, tukishaoana aende akanijenge nyumba yangu mwenyewe kwetu.
Kwa nyumbani.
Kwetu huko bara kwetu shago.
Ah.
Yangu mimi kama mimi, acha hii yenye amenunulia huku. Mimi kama mimi Maria nyumbani kwetu. Haya, dunia si yangu.
Mwenzako kuna bahati. Nakwambia mambo ya siku hizi, wale ni wale wa kutumia na kuacha. At least wewe. Mimi nitakuwa single mpaka lini?
Yaani mimi nakwambia hata alivyosafiri, mimi nilijua tu nitaachwa. Maana wanaume siku hizi wakishasafiri akishapata vijihela wanaenda huko wanapata mwanamke mwingine ama anapata mwingine, lakini huyu nashukuru Mungu.
Akiona kilo.
Yaani mimi nahisi ni kama mbingu zimenishukia. Yaani mbingu
Basi mshikilie, usikuje kuwa wewe ndio unamgeuka mwenzako.
sidhani. Sidhani.
Haya basi mimi nakuona.
Ninavyompenda.
Sasa Maria, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kakangu atarudi na nipigie simu, pia anipigie simu.
No.
Naomba tu nikuulize kulingana na hali ya kakangu vile yuko hivi sasa, uko tayari kumtunza?
Mimi
Ni wewe Maria, hakuna mtu mwingine anaweza akamwangalia kakangu isipokuwa wewe tu.
Mimi ni mtunze huyu.
Ana shida gani kwani?
Yeye mwenyewe ana nini? Mbona yuko hivyo?
Ni kama unavyoona Maria,
Peter.
hawezi kukusikia wala hata kufahamu, anaweza kuwa hakufahamu.
Wewe Peter. Una nini? Ana nini? Mbona yuko hivyo?
Amepata ulemavu kidogo.
Mbona niliongea naye, nimeongea naye tu vizuri. Mbona yuko hivi sasa hivi?
Unajua hata mimi ni unajua mpaka tumtunze vizuri awe vizuri, alafu atatueleze mwenyewe ni nini kimetokea mpaka akawa hali. Mimi mwenyewe pia nimechanganyikiwa.
Sasa ndo umeniita sasa, ndo nimekuja. Mimi najua mtu amekuja vizuri yuko hivi. Nifanyaje sasa?
Maria, huyu ni Peter.
Ndiyo ni Peter.
Nifanyaje huyu? Unajua sasa shemeji, huu mzigo huu nitaupeleka wapi shwari?
Huu si mzigo. Huyu ni kakangu mimi, unamuita mzigo leo?
Huu mzigo huu utaupeleka wapi?
Maria, kumbuka ulikotoka. Hivi unavyojiona ni kwa sababu ya Peter. Vitu vyote Peter alikufanyia wewe, leo unamlipa hivi, sio? Haya ndio malipo.
Ni sawa, amenifanyia hivi akanifanyia vile, lakini sasa hii ni stress. Na siwezi. Huu ni wa kubebwa, umpeleke chooni, umrudishe, umuogeshe.
Nani atabeba kama sio wewe Maria?
Mimi siwezi.
Wakati akituma M-Pesa ulikuwa unafurahia. Wakati ukiwa na shida ukipiga simu ulikuwa unafurahia. Lakini sasa hivi badala sasa angalau uoneshe utu.
Siwezi. Kwani anaenda kufanya nini?
Kama kweli hii dunia ni mti mkavu.
Mzoga huu.
Alafu Maria, hizo kauli usiziongee kwa kakangu tafadhali. Hizo kauli usiziongee kwa kakangu. Kama umemkataa kakangu, wewe sema tu huwezi basi na utoke, umwache kama alivyo.
Mimi siwe. Huu mzigo siwezi. Siwezi. Mzigo huu. Wewe pambana na hali yako na ndugu yako.
Naomba utoke. Naomba utoke Maria, maana unaanza kunikosa heshima.
Huyu ndugu yako huyu.
Maria, naomba utoke.
Hatuendani sasa.
Ni sawa, wewe nenda. Ni sawa, wewe nenda.
Hatuendani. Siwezani na mzigo huu.
Wewe nenda. Potea. Wewe nenda bana.
Na umemsogelea karibu. Si ananuka huyu.
Ni sawa tu. Watu wengine bana. Pole pole pole. Hivi kweli Maria ameamua kumwacha kakangu kwa sababu amelemaa? Dunia haina huruma.
Maria.
Mambo.
Poa, mambo poa.
Poa.
Siku mingi.
Nashukuru. Serikali.
Washukuru wakati mimi niko poa.
Mimi sijambo dadangu.
Nimetulia tulia hapa nje tu.
Naona
Kama siku tokako.
Kitu kwa vipi? Mimi ni mzima. Lakini sijui nitakueleza vipi.
Kuna nini?
Sijui pressure, si pressure.
Presha ya nini tena mwenzako unaishi maisha mazuri.
Sijui ni ndoto, yaani hata sijui nikueleze vipi. Sijui naota ama sita sielewi.
Uelewi vipi?
Si Peter si amekuja.
Ah, ashakuja. Ndio maana sikuoni. Ah,
Hata afadhali pia si mimi hata sisi.
usemeje kwani kuna nini tena? Si akija unastahili kufurahi.
Yeah. Hata afadhali hata nibaki.
Angebaki kwa nini?
Sijui amemfanyaje binadamu huyu, sijui. Yaani sijui amekuwa kama mnyama hivi sijui. Ai. Yaani Peter sasa hivi muona si Peter yule alikuwa namna hiyo.
Mbona sikuelewi? Amekaa mnyama vipi?
Yaani amekaa jidude dude hivi. Yaani
Unamsaa wewe, unamchezea si ndio?
Peter sasa hivi yuko sijui vipi, sijui yuko sijui hivi hivi ni zezeta si zezeta, ni hata sijui vile gani. Mimi nimeona pia siamini kama ni yeye.
Wewe unaongelea Peter mwenye amekununulia gari na kuweka maisha mazuri na kutumia pesa kila wakati. Unamwongelea vibaya hivyo?
Ah, Peter hapana.
Kwani kuna nini hata?
Brother yake amenipigia simu.
Aha.
Peter aliniambia nakuja.
Aha.
Haya, nafika hapo, huyu brother yake alinipigia simu. Si nikaenda.
Aha.
Nashangaa Peter amekuja tangu jana.
Aha.
Sijui kama amefika, jana aliniambia tu nakuja. Sijui kama amefika, ndo amefika, sijui amefika jana, sijui amefika sijui ndo lini, sijui hata sijui amefika siku gani. Brother yake ananipigia simu. Oh, shemeji njoo sijui nini. Si nikaenda. Nenda na bebi wangu. Nafika pale, nimeshinda nguvu. Hamu yote imenitoka.
Ah.
Yaani Yaani mpaka nasikia kutapika, yaani nasikia kutapika, kichefuchefu.
Kwani ni mgonjwa ama nini?
Natoka yote, mguu sijui ukoje, mkono sijui ukoje, yuko hivi, mimi hata sijui wamemroga, sijui wamemroga, sijui wamemfanyaje.
Sasa nikuulize wewe. Sasa nikuulize wewe, Peter alikuwa anakupenda. Amekununulia kila kitu. Unaishi maisha mazuri, si ndio?
Eh, ndio.
Na si unastahili kukaa pale ukamwangalie.
Sasa hapo sasa nipatana hapo. Kumbe eti kaka yake alinipigia simu, eti nimeenda hapo. Ananiambia wewe shemeji, nataka ukae na kaka yangu, sijui kaka yangu anaumwa, sijui nini nini. Mimi nikakae na yule mzoga. Mimi. Mema, mema, mema.
Jamani Maria, haufanyi vizuri.
Mimi penye nipo. Saa hii.
Peter mwenyewe ndiye akakufanya ukakaa vizuri, ukakaa mrembo.
Maria mimi.
Alafu unataka kumtoroka saa hiyo wakati kuna shida.
Saa hii mzoga ule ndugu yangu tu mimi penye nipo
Hapana, haufanyi vizuri. Wewe ndio unastahili kumwangalia.
Neema, mtu umbebe, umpeleke chooni, umrudishe, umwogeshe, sijui umpe.
Wewe ni rafiki yangu. Kwani si mpenzi wako? Lakini pesa yake alikuwa anakutumia, alikuwa anaifanya hivi.
Yaani nasikia kutapika. Yaani mimi venye nimemuona nasikia yaani kichefuchefu, yaani nasikia
Hey. Usifanye hivyo. Rudi ukamwangalie Peter ndiye alikuwa anakuangalia wewe.
mimi tu nilivyomuona Peter tu. Hamu na yeye sina kabisa. Yaani hata si hisi chochote kwake. Siwezi ndugu yangu.
Kweli binadamu hawana shukrani.
Siwezi, yeye abaki tu na
Maria, unajua unaishi maisha mazuri kushinda kila mtu.
ndugu yake anaye atamhudumia. Mimi nilivyomuona tu hapo hamu yote imeisha.
Ndugu yake kwani mpenzi wake? Ndugu yake ni mpenzi wake.
Kwani mimi ndo nitazikwa naye yule? Mzogo wangu nishinde na nyumba peke yangu, niko mimi na yeye humo ndani haya.
Hiyo nyumba unaishi nani akakununulia? Si ni Peter.
Hata kama.
Gari unayotembelea si ni Peter? Awe nao usifanye vizuri.
Mimi hata nilikuwa mimi hata nilikuwa nimekuja tu nikwambie hivyo nikuchukue nikupeleke ukaone penye nilikuwa nakaa.
Fanye vizuri Maria. Yaani unipeleke nenda penye unakaa instead uende kumwangalia Peter.
Alafu ndo nikupeleke ukamuone ukauone umake hata si binadamu mzoga. Yaani ukimuona mwenyewe utaishiwa na hamu, hamu itakuishia.
Maria, kweli ni wewe ama nini?
Ai ai ai. Mimi nakwambia he, wewe usijaribu nenda kajiandae, alafu nikupeleke. Utaishiwa na hamu yote yote inakuishia. Yote yote.
Wamtoroka sasa hivi juu ya ugonjwa.
Utasikia kutapika. Yaani nakwambia utasikia kutapika. Nenda kanini? Kajiandae.
Haya basi usubiri hapo nje naye.
Ah, sawa.
Rema,
Niambie Cruz.
nimekuita hapa. Nataka nikutume tu. Tuma hao wao. Kuna jambo linanisumbua akili na mwenye yuko position nzuri ya kutatua hili jambo amekataa kulitatua. Ninachokiomba tu kama utarejea, nitashukuru zaidi. Maria ni rafiki yako sana,
Ni kweli.
na ukanaomba nikutume kwa Maria ukamwongeleshe arudi kwa senses zake yeye mwenyewe vizuri, kwa sababu naona anaanza kupoteza fahamu. Kakangu alipokuwa nje alikuwa rafiki yake sana, na waliahidiana atakuoana akirudi. Lakini nimeshangaa sana mimi tulipomuita alikuja akakataa kabisa kabisa, yani kukaa na kakangu.
Haya basi, jana Maria alipita kwangu akanieleza.
Alikuja mpaka kwa kumbe.
Alikuja kwangu jana. Nilijaribu kumwambia arudi, nikamwambia Peter nampenda na asimtoroke saa hiyo wakati kuna shida, lakini Maria alikataa. Sidhani kama hata nikirudi kwa Maria saa hiyo kwenda kumuongelesha nimwambie akuje, hawezi nisikiza. Alikataa akasema hawezi rudi. Haliwezi, akasema yes, yes maid. Alikataa kabisa. Sasa sijui, sidhani kama atakubali. Maria alikataa. So kaka yako yuko vipi yeye?
Wow.
Kwani hali mbaya sana ama?
Kakangu alipatwa na stroke, amepooza kidogo, na kilichopelekea hali ile, ngoja ni mpaka apate tiba kwanza, alafu tuweze kumuuliza jieleze. Mimi nilienda airport, kufika pale nikampata yuko hali ile, sina wa kuuliza ila kumchukua kakangu na kumleta nyumbani. Damu ni nzito kuliko maji.
Ni kweli.
Yule ni kakangu, kabidi nije nyumbani.
Nikajua kabisa Maria yeye ndio mtu wa karibu, tunaweza tukashirikiana tukakaa na kakaangu vizuri. Lakini Maria jana alikuja na akakaidi kabisa, akakataa kata kata, akamuita majina yote. Kusema kweli, Maria jana alivunjika heshima. Mimi ni mwanaume nilijikaza, lakini kwa kweli alichokifanya Maria jana mimi sikufurahia. Sasa nikajua kabisa labda wewe ni rafiki yake, kutuma anaweza kusikiza. Kumbe alipotoka pale, yeye kaja moja kwa moja kwako kueleza historia.
Alikuja.
Ina maana hata sasa hivi unatwanga maji kwenye kinu, nitaloa mwenyewe mimi, sio?
Ati tulienda kwake. Yeah, tulienda kwake kwa ile nyumba alimnunulia dada.
Yaani alikupeleka mpaka kule nyumba kakangu alinunua.
Nilipeleka pale, nikaangalia nyumba, tukaangalia na gari pia. Nikamwambia harudi kwa brother kwa sababu Peter anampenda sana.
Tena sana.
Arudi sahihi, Peter anamhitaji. Na ile wakati kwa Maria hakuwa na kitu. Peter pia alimtoa chini akamleta juu.
Unajua kakangu mahali alipo hivi sasa anakaa, baadaye kuna mahali anapisha yeye kuja mwenyewe.
Lakini Maria alisema
Unamwona anakuangalia. Mimi siku ya kwanza sikuwa namuelewa. Kilivokana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kumbe alikuwa anataka nione picha ya Maria. Kupelekea picha ya Maria nikaona kidogo anatabasamu. Kumaanisha labda Maria alikuwa karibu. Kakangu amepata fueni. Sasa dadangu, utanisaidiaje?
tuwezana, nikamwangalia nione vile yako hali yenyewe. Maybe naweza kurudi tena nimwambie Maria nione kama ataweza kupata nyumba chini.
Haina shida. Nitakumwona yuko pale nyumbani sasa hivi yuko. Kae.
Haya ni sawa, haina shida. Tena nimwangalie. Alafu nitajaribu tena kumpigia Maria simu nisikie vile atasema kama atakubali kurudi. Kama hatakubali basi tutaangalia kama tutamtafuta mfanyikazi ama tutaangalia tu venye tutafanya.
Afadhali kama Maria alishindikana, mtafuta mfanyikazi akae naye juu mimi nikiwa kazini awe anasaidia pale nyumbani.
Pole sana.
Asante. Unakaa una roho nzuri.
Hai. Maisha kweli.
Sawa, sijali, acha basi twende. Nini, acha nirudishe hizi faili kidogo. Twende tumwangalie, alafu tutajua kipi cha kufanya.
Haya, shikani.
Ni sawa sawa. Wah. Rehema, huyu ndo kakangu Peter. Yake ndiyo naiona. Anahitaji msaada mkubwa sana. Rafiki yako kamkimbia.
Pole sana.
Asante.
Sijui niseme nini. Like, I don't know what to say. I'm out of words.
Anahitaji msaada mkubwa. Mimi mwenyewe sasa nikiwa kazini, mara nimetoroka kazi nikuja kumwangalia.
Ni kweli kwa hii hali yenye yako, nastahili kuwa na mtu mwenye namwangalia.
Yeah. Samaria alimtoroka juu. Sasa amekuwa hamfai tena. Haizi tuma. So unajua na mikono ilikuwa ikituma M-Pesa. Sasa mikono haiwezi shika hata simu. Kuongea pale hawezi. Naomba umwongeleshe Maria.
Maria nimejaribu kumpigia simu hawezi kubali. Amekataa kabisa, alikataa akasema hataki kusikia maneno. Hataki huyo Peter, amerogwa. Hataki pia yeye arogwe.
Alivyo anafikiria sisi tumemweka zezeta, sio?
Amekataa. Yeah. So alikataa kabisa. So kama Maria amekataa na mimi saa hii sina kazi yoyote ya kufanya, nisaidiane kutafuta msichana wa kazi. Naweza kumwangalia kakako ukiwa kazini.
Serious?
Yeah, I'm serious.
Tena Nikae vizuri. Hivi unamaanisha unachokisema?
Yeah, I'm serious. I can look after him. Because hakuna haja ya kutafuta mtu mwingine akuje kumtesa kakako. Unaona? Mimi naweza kumwangalia ukiwa kazini, ukikuja naenda nyumbani. Sababu pia Maria ni rafiki yangu, pia Peter ni rafiki yangu. Unaona? So naweza kumwangalia.
My God bless you. My God bless you. Mungu akubariki. Ninachohitaji kuwa mke mume mwema.
Hilo tu ndo naweza kusaidia kwa kufanya hivyo, kwa sababu rafiki yangu haezi, amekataa. Na namjua akikataa kitu amekataa, basi haezi kubali tena kurudia hapa. Sasa ni vizuri nikusaidie ukiwa kazini, mimi namwangalia kakako, nampikia na namsafishia nguo, ukija na narudi kwangu.
Kweli Mungu ni maajabu. Kweli Mungu ni maajabu. Rehema, sina cha kusema, sina cha kukulipa, maana hata mshahara ule nataka kukulipa hautoshi.
Usinilipe, hata sitaki unilipe.
No,
Nafanya kumsaidia, ni vyema kusaidia. Hata mimi siku moja nitahitaji usaidizi.
kweli.
Ni kweli kabisa. Leo ni yeye, kesho ni mimi.
Okay,
Ni sawa.
karibu sana.
Asante,
Nataka nikwambie kwamba jisikie uko nyumbani.
asante.
Ukiwa na shida yoyote wewe niambie, ukiwa na hitaji lolote wewe niambie. Niko tayari pia mimi kukusaidia kwa hali na mali.
Hii dunia ni kusaidiana, sote tunapita.
Yaani nilikuwa najiuliza ni nani atakayeweza kusimama na mimi katika kipindi hiki kigumu. Kakaangu ameteseka sana,
Usitie shaka, usitie shaka, nitakusaidia.
yaani ukimwangalia kakaangu alafu nikijaribu kuvuta picha wakati Maria yuko karibu na kakangu, nahisi kulia, lakini mambo yameshafanyika.
Hauwezi mforce.
Ni kweli,
You can't force somebody to do something which you don't want to do. Anaweza rudi hapa akuja amtese kabisa, hata msaidia ama amuue kabisa.
ni kweli, ama mwambie atasema muue. Sawa, acha basi tu nifanye mpangilio mzuri, nijue vile utafanya and then uendelee na kazi. Sawa.
Haina shida.
Sawa, asante sana.
Naomba maji ya kunywa.
Acha nichukulie.
Haya, nimefika. Nipigia simu kaniambia nikuje hapa, sasa sijui unaenda wapi.
Acha mimi Rehema nakupendea kitu kimoja, punctuality, nakaa ustaarabu, hivyo vitu nimekupendea tu. Kitu cha kwanza ni kupongeze kwa jitihada unazonionyesha. Saa hizi kakangu hata afya yake imebadilika, afya yake imebadilika tena pakubwa.
Private
Kweli umejitahidi, unastahili kupewa zawadi, unastahili kuzawadiwa kabisa, lakini Mungu atakuzawadisha zaidi. Ila kuna jambo moja nataka nikwambie tu, Rehema, endapo nitakuwa nimekukosea, naomba samahani,
Ni sawa, niambie.
na isifikie mahali labda ukasusa pia wewe kumhudumia kakaangu kwa sababu ya nitakachoenda kukuambia hivi sasa.
Ah, siwezi kataa kumhudumia.
Ila narudia tena, endapo nitakuwa nimekukosea, Nisamehe Rehema, ila siwezi kuvumilia maana. Okay. Umeishi na kakangu kama mfanyikazi pale kumsaidia, lakini mimi nilikuwa nataka nikutengezee uwanja mzuri ili uweze kumsaidia vizuri bila kumwogopa.
Unamaanisha uwanja gani? Unamaanisha
Rehema, unaweza kuishi na kakangu kama mke na mume?
Ha? Hapana. Si unajua kakako alikuwa ni mpenzi wa rafiki yangu Maria. Na mimi nikifanya hivyo sitakuwa ni makosa sana.
Alikuwa,
Alikuwa.
yes, usisahau hiyo point. Alikuwa na hivi sasa yuko mwenyewe tu.
Yeah.
Naongea haya kwa sababu kakangu yeye mwenyewe amekuongea hawezi, na labda yeye mwenyewe si lengo lake, lakini mimi kama kakake naona na nitakachokiamua mimi sidhani kama nitakuwa namkosea kakangu.
Lakini sasa wewe ndio unamwongelelea, si unaona? Na kama anampenda Maria na mimi hanipendi.
Ni kweli
Sasa nikiishi naye itakuwa vipi?
unaongea vizuri kabisa, lakini kwa hali ile ambayo kakangu ako nayo, angekuwa hana haja nawe karibu, labda angeonyesha tu ishara kwamba hayuko sawa nawe kuwa karibu na yeye, lakini nikimwangalia hata afya yake inabadilika, afya yake anakuwa na afya nzuri sasa, amenawiri, yaani nikimwangalia kakangu ni kama anasimama, kumaanisha amekukubali.
Basi sijui nisemeje, but I think I have to think about this because
Please think fast.
sijui nisemeje. Lakini kama Mungu amepanga mimi na kakangu tutakuwa ni sawa, mimi siwezi.
Labda nikuulize swali moja tu ambalo litakuwa linakurahisishia kujibu haya maswali yangu yote. Unampenda kakaangu?
Kiukweli, I love your brother.
Really?
Yeah, I do. Vile nimekaa naye hizi masiku ni rahisi sana. Ni mtu mwenye ako rahisi kumpenda, like, oh, is someone you can love. Si mtu ngumu vile. Yeah, it's very easy to fall in love with him.
Labda nikuulize, katika hali ile yuko kakaangu, ni kitu gani maana akakwambia hawezi kusimama mwenyewe kama hivi? Je, umemfanyia mtihani gani ukaona yani anaweza kuishi na wewe ama unaweza ukaishi na yeye?
Haina shida, wajua ukimpenda mtu unampenda na vile yako. Unaona? So mi naona yuko sawa, ataendelea kuwa vizuri na atapona.
Una imani kwamba atapona,
Atapona, yeye atapona.
na labda imani yako ifeli kwamba
I'll still love him.
sure.
Yeah.
Rehema, nakuuliza tena kwa mara ya pili, unampenda kakangu?
Yeah. Nampenda sana. Nampenda lakini hata siwezi kumwambia yeye, huwa naogopa. No.
Okay.
Yeah. Niliogopa na hawezi kaongea, so nimemwambia ni mrahisi sana.
Okay, tena I have a surprise for you.
What surprise? What do you mean you have a surprise for me?
It's a surprise, so you ask me what a surprise to you.
Yeah. Surprise gani hiyo kuna?
Usijali kwa kukaa vizuri na kakangu, nataka tu nikupatie hii surprise. Hii ni ya kwako. It's very special. Please take care of it. Hii itakuwa ukumbusho katika maisha yako yote.
Yeah.
Funga macho ama nikufunge kitambara kwa macho, sitaki uone chochote.
Nafunga macho.
You okay?
Yeah, I'm okay.
Mimi sitaki ujaribu kufungua macho kabisa.
Okay, sitafungua. Si umeniambia uko na surprise.
Ukifungua utaona.
Haya basi nitafunga macho, haina shida.
Funga macho. Then close your eyes. Funga tu macho.
Okay. Eyes closed.
Hisi kama unaona kitu.
Sioni.
Unaona nini?
Sioni chochote.
Kweli?
Kweli.
Okay, wait for me.
Okay.
I'm coming.
Naweza kufungua?
No, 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 no. Just wait, just wait. Don't be in a hurry.
Okay. I'm patient.
Rehema,
Mm-hmm.
Rehema,
Mm-hmm.
zawadi ni ya kwako. It's so special for you.
Okay.
Very, very special. Give me your hand. Wow.
What is the surprise?
No, no, no. Just open your hand. Open your eyes.
Oh, what? Are you serious? So you can walk? Waweza tembea?
Yeah.
Mbona sielewi kuna nini? Yaani umepona mara moja tu?
Rehema. Don't be shocked.
No.
In the surprise.
Wow.
Rehema.
Hata si. We?
Mimi ni pinda.
Hata siamini. Kwani unaweza tembea kweli?
Yeah.
Ulikuwa unajifanya ama ulikuwa na hebu ni kuna nini?
No, sikujifanya.
Mbona sielewi?
Okay. Let me just.
Like
Najua nyote sasa mnakaa mnielewa. Najua Rehema kitambo hakuwa mgonjwa,
ah.
ila alitaka kupata mke mwema, na Maria alikuwa karibu sana na yeye, lakini dakika za mwisho Maria alikuwa na kakangu mgonjwa akaenda, na sisi kakangu alikuwa mgonjwa, akakangu akajua Maria kweli wakati wa shida atasimama na yeye, na Maria akashinda. Thank you very much.
Wow.